She was unfaithful to me twice.
The birth certificate, it has got the name of his father. Ikafika mahali like I wanna change the name.
If you want to change the name, it means I'm not the father. Why should you change the name?
So we were able to test Ian plus the child. The result reads a comparison of the DNA profiles of Abednego Ian and composed of the DNA markers listed in the technical data shown below. Hi everyone, welcome to the Genesis DNA Show. I'm your host, Anne, and on this show, we aim to help individuals and families get to the bottom of any paternity questions that they may have. So if you're out there and you have a question about paternity, you're not sure if you're the biological father of a child in question, we are here to help. And on today's show, I have my guest, so I'll let him introduce himself, and then we can get to the bottom of the issue in question. So, how are you?
I'm fine, thank you for having me.
You're welcome. Your name kindly?
My name is Ian from Thika, Kiambu.
Okay.
I'm a businessman. Yeah.
How old are you?
I'm currently 28.
Ah, and the child in question?
Yeah. Is turning 4 by this month on 27.
And the mother of the child, will you know how old she is?
Almost 30 there.
Mm.
Slightly younger than me by 2 years, maybe.
Mm.
Yeah.
So mlipatana aje with the lady?
Ilikuwa way back when I was hustling, I was trying to get a hustle kidogo. I was a milk vendor back then in Kangemi. I was working for a company ya kuuza maziwa.
Mm. Mm-hmm.
I was a good salesperson.
Okay.
Then tukajuana hapo, moved to Kawangware, tukajuana zaidi. But haikuwa ile consistent, ilikuwa on and off, nakosana kidogo and all that.
Mm.
Yeah. Tukajuana hivyo, and then there was a time kulikuwa na hizo trust issues between me and her.
Mm-hmm.
And unfortunately, she was unfaithful to me, I believe twice. And the time of period ya kuconceive to where she gave birth, I wasn't that much around, but we were seeing each other.
Mm-hmm.
Clinics kidogo hapa, ananiambia ameenda hivi hivi na hivi.
Mm-hmm.
But by the time anajifungua, he called me after amejifungua. I wasn't called, niko mbaya ama. I was called the following day. And unfortunately, the day after she delivered, nilikutana na yeye the following day. I was traveling back to home in Western.
Mm.
Niko na shughuli shughuli kidogo hapa na pale.
Mm.
Yeah. So kulikuwa na doubts kidogo, but I did my part.
Mm-hmm.
Nikajiintroduce kwao, they know me as the father of the child.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I also took her to my home. Wanamjua, even the son in question anajulikana. He also has my surname.
Mm.
Yeah. So kulikuwa na hiyo doubt kidogo, but hatujai settle tukakaa kama wife and husband and all that. But I've been trying to help with the little that I have hapa na pale.
Mm-hmm.
And then kukuwa na hiyo story na paternity. So I've been trying to figure out kama naweza pata closure until my wife now introduced me to your show.
Mm.
I believe he saw your advert somewhere. And then akanitumia tu via WhatsApp.
Oh.
Akaniambia tujaribu. So one day wakati aliniambia hivyo ikakuwa inanisumbua during the night thinking about it.
Mm. Mm-hmm.
Because she's a good wife. Amekuwa kwa front lead kwanza yeye kuniambia, "Hey, by the how is the son, anaendelea aje? Shule wako hivi, small money I send kidogo hapa na pale, unahitaji hii na hii."
Mm. Mm.
Sometimes we tunaweza panga kukutana hapo nyuma, not like nowadays because tumeshikika wote.
Mm.
But tukipanga kukutana, I've met him severally, but bado Unajua utakani tena kuonesha that too much because she's also married. So huwezi kuwa in that question ukae ni kama unajaribu ku get back things ama uharibu uhusiano upande ile ingine.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Yeah, so anytime for communication, yeye ndiye ana reach out, then mi ndio najua ni aje hivi na hivi, tunaongea kwa simu na kijana, nakutana maybe sometimes, because I'm also a FIFA referee, nikiwa hizo sides za referee.
Mm. Mm. You're what? Oh.
So a referee una travel a lot because unaenda kurefusha game certain place, uko na uwanja a certain place, inabidi uende huko.
Mm.
So kuna tushaikutana tu bila kupanga, tukaongea ongea kidogo kijana, the little that I have and all that.
Mm. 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 Ah, okay.
Yeah.
So let's go back a bit, eh? Kulikuwa na instance of cheating.
Yeah.
How did you manage to find that out?
When she was visiting, she used to visit with the baby when I was still single. I was still in relationship with her. I used to stay in, I believe, Rongai before I shifted.
Mm-hmm.
Alikuwa anakuja na mtoto. So I believe niliona the first incident was a familiar number that keeps on ako communication kwa chats, kwa calls.
Mm-hmm.
Maybe when you want to call, you're using your phone ama akitumia, there's a certain number iko, it's keep on recurring.
Mm.
Then I believe I called. Kulikuwa na altercation kidogo na chats, nikamwambia huyu ni nani, but yeye ndiye akampigia. I just listened vile wanaongea, but wakati alikuwa anaongea, alikuwa anaongea in a tone that I haachi huyo the recipient of the other phone number aongee sana. So ika create a lot of suspicion.
Mm.
And the second time was she accidentally sent me a text that was meant for somebody else.
Mm-hmm. This is when the baby has already been born.
Yeah.
Okay.
The text was kind of, they were meeting somewhere and it was funny.
Mm-hmm.
It was in the evening. Unajua ingekuwa mchana, inge make sense, maybe uko na biashara, but it was like a sleepover, alafu text ikakuja kwangu, unaona?
Mm-hmm. Okay. Mm. Mm.
So at that time nilikuwa na hizo doubts, but nikamwambia, before you call something quits, you have to at least to prove evidence that something is happening.
Mm.
So nikajaribu kufanya utafiti hapa na pale, then nikajua she was unfaithful. So the other number, when sasa nikamconfront, there was a time I confronted her because there's been ups and downs.
Mm-hmm.
Tukienda maybe I'm in visit ama I've gone visit her na wakiwa na mtoto ama tukiwa na mtoto, when I introduce the baby to my friends ama family, nikwambie this is my son, they're like, "Ah, uongo."
Mm-hmm.
I have to take that initiative ya kurely convince somebody that this is my son. So hiyo doubt ika build at the back of my mind kabisa.
Mm.
It has not been sitting well with me.
Oh. Mm. Mm.
Hata if tukitembea tu kidogo, "This is my son," "Ah, hii ni uongo. This is ni kama nadanganya, you see?
Mm.
Yeah. I have a kid. I'm married, I have a kid. But huyu I don't need to say that this is my kid. Tunasema tu, "Hey, this is the father."
Mm.
Then the other number that was in question, I believe I called it.
Mm-hmm.
Then the guy akakubali, akasema, "I've been seeing her," and nikamuuliza, "For how long?"
Mm-hmm. Mm-hmm.
Now to raise more doubt, akaniambia for the past, I believe, 1 year and a half or something. That was a long time. Nikamwambia, "Do you know she has a kid?" Akaniambia, "I do, but huyo mtoi ni wako."
Oh.
Like huyo kijana si wangu, ni wako, wewe lea mtoi.
Mm.
Alafu he laughed it off, akacheka.
Mm. Mm.
Kashindwa, but tukaongeongea kidogo, akaniambia nimekuwa na yeye, but pia imekuwa on and off, so nikabelieve time tukikosana kwa the other side ni nini, but hatujai fika that ile violence ama anything.
Mm. Mm.
We just we call it quits.
Mm.
I think when the baby was 1 year and a half or one there, then we went our separate ways.
Ah.
But I've been trying to raise a baby, kukua into part of the life, but it's difficult because she's married, I'm also married.
Mm-hmm. Mm.
But in case, yeah, I believe so, yeah.
Oh, she's also married. Okay.
That's what she told me.
Mm. Okay. Sawa sawa.
So mi ni kupata to closure. If the kid is mine, Akuwe fully at least, wakati shule zimefungwa hivi ama on weekends tukiwa na sherehe mahali pia I can come pick her, akuje ajue the other side of the family and all that, yeah.
And you're saying mtoto ako na jina ya kwenyu.
Jina ako na jina ya kwetu.
Not ID, birth certificate, everything.
Yeah, I'm the one who even processed everything.
Oh, wow.
Yeah.
So uko 50-50, but a strong side iko you believe this is your child because hadi kama umempea jina ya dad ama ya guka.
Yeah, dad, yeah, dad, yeah.
So acha tumuite. I want to also hear her side of the story and then nitakuita tena tukue watatu, sawa?
Yeah, true. No problem.
Okay, sawa sawa. So guys, we are done speaking with the potential father of this child. We want to invite the mother to also speak to her. So we'll be right back. Welcome back. We now have the mother with us. So I'll let her introduce herself. So, hi.
Hi.
Yes, just maybe uniambie jina yako and how old you are.
Okay, I'm Michelle. I'm 25 years old.
And the child in question?
4 years.
Okay.
Yeah.
And the guy, how old is the guy in question?
26. Around 26.
Oh. Okay. Sawa sawa. So mlijuana aje?
We just met. I don't know.
Ni kitambo?
Si kitambo sana. Yeah, after high school. It was on 2018. So we started the relationship. Then we were not living together. I was living with my mom by the time. So we continued. I got pregnant. Yeah.
Okay. So when you got pregnant, were you dating anyone else? Ama it was exclusive? Were you hoping that mnaoana? What was the situation?
Yeah, my hope was like tutaoana. Then I don't know. Kukaenda hivyo. But nilirudi shule. So by the time nirudi shule ndio nikakuja nikapata niko na ball. So kupata niko na ball ikakuwa ile ya like niko na ball, so mi niko shule, niko college. He's like college kuna watu wengi, yeah, hivyo.
Ah, so uliambia nani venye ulipata ball? Did you tell him ama what was the reaction?
The first person I told was my friend. So my friend akaniambia nimwambie, but sikumwambia. I was like niliogopa. Juu yeye alikuwa ameniambia hataki story ya ball kwanza nisome. Yeah. Then nikamwambia, nikarudi nikamwambia tu juu sasa ningefanya nini? Yeah, hivyo.
Okay, alireact aje?
Haikukuwa poa sana. But ikafika mahali akazoea.
Oh, what was the reaction?
Like kusema ako like hayuko ready kwa mtoi saizi.
Alisema nini?
Then but amekuja, wacha akuje, but alikuwa like hapana, usi wangu.
And how did you feel wewe yourself venye?
Nilisikia vibaya juu by the time sikuwa na job, I was like niko tu na depend kwa mzazi sasa. Hivyo.
How did your parents take it?
Not good. Not good at all. But sasa ikakuwa imefanyika, then it's hivyo tu.
So during your pregnancy mlikuwa mnakaa na the guy ama ulikuwa unakaa wapi ama bado ulikuwa shule?
Sikuwa nakaa na the guy, nilianza kukaa na mom. Nikakaa na mom until nikazaa sasa.
And for the clinics and everything alikuwa anakuja na wewe ama clinics za mtoi?
Yeah, kuna ile si zote. Si zote. Ni moja tu ndo aliendanga na mimi, alafu ikakuwa hivyo. Mimi mwenyewe tu na my mom hivyo.
Hakuwa anataka kukam?
Alikuwa anataka kukaa but alikuwanga busy.
Oh, si kwa sababu ya kushuku kama si wake. Alianza kushuku lini?
Kushuku ile alianza like sasa time mtoto amekuwa mkubwa, then ako like hapana. Akaona kwa simu yangu na communicate na wasee hivyo sasa.
So during the pregnancy hakuwa na doubt.
Hakuwa na ile doubt sana. But sasa time mtoto amegrow ndo akaanza ile doubt. Akaniambia like mtoto anafanana kwenyu, afanani kwetu kwa nini hivyo sasa.
Na wewe ukimuona anafanana nani?
Most of the people wanasema mtoto anakaanga mamake, like kila mtu. Kila mtu anasemanga mtoto anafanana mamake juu. Hata mimi nikimuona like ni mamake tu.
So during that time haukuwa una date mtu mwingine? What hizo zenye unasema messages na nini, what?
Yeah, messages, like let me say messages zilianzia time niko job. Unajua job tuko wasee wengi, so like someone anakutext ni hivi na hivi, mtoto wako aje? So I guess that ndio ilimshukisha nini hizo stings chini za kufikiria yeye mtoto si wangu.
So alikuwa anapitia phone.
Yeah, alikuwa anapitia phone daily daily hivyo. Then kuna time alikuja akachukua akagrab phone yangu akaenda nayo. So I guess hiyo time ndio nini zilishuka sana za mtoto,
Nini zilishuka?
hizo things za kufikiria huyu mtoto si wangu. Time aligrab phone yangu akaenda nayo.
So alipata nini kwa phone at that particular time?
I don't know. Juu I guess nilikuwa nishaacha kumdate, so like nimemove kwa relationship ingine, akapata tunaongea na mtu mwingine kuhusu mtoto. Yeah.
Ah, okay. And unasema you are not in a relationship with someone else. Hiyo time ya
But yeah, like hiyo time nikiwa na yeye, according to me, sikukuwa na mtu mwingine.
So for the past 4 years, mtoto umesema ako na 4 years.
Like he's turning 4 years this month.
Amekuwa there for the child.
Yeah, but siwezi sema 98%. Nope.
Unaweza sema ni what percent?
Hata 20 peke yake.
Okay.
Yeah.
So he does not provide maybe financially.
No. Nope, no. I won't lie.
You sasa, Na bonding, anakujanga kuona mtoto ama?
Yeah. Bonding mtoi nampeanga like aone, akuje amuone, yeah. But ile kukaa na yeye ndio bado sikukubali juu niko like until tufanye DNA, juu wewe ulisha move on, so until tufanye DNA, hata nikikupea mtoi ukae ukijua ni mtoto wako hivyo. But bonding wako nayo.
Ah, and how does that make you feel? Because he does not provide, he's not sure.
Like ina feel vibaya juu sometimes mtoi anakuuliza mbona mi sifanyiwi hivi hivyo hivyo. Yeah. Sasa huwa inafika mahali ina feel vibaya kabisa.
Because mtu amefika age yenye hata
Like unajua mtoto anaenda huko nje anasikia the mtoto mwingine amesema babake alifanya hivi, so ako like atakuja, mbona mimi si hivi? Yeah, hivyo tu.
So inakufanya ufeel
Nasikianga vibaya, so nasikianga vibaya sana sana.
Venye alikwambia mfanye DNA, oh, ulifeel aje about the whole issue?
But nilisikia nikaa niko released. Nilisikia nikaa niko released juu pia mi nataka ni ile hiyo nini nitoke, that thing like kufikiria kwani huyu mtoto nilizaa aje hivyo. So nilisikia tu poa time ameniambia story ya DNA.
Okay. Oh, sawa sawa. So wacha tumuite back, akuja keti hapo, we tuongee sisi wote and then tuta proceed kufanya the collection of the samples. So guys, we are done speaking with the mother of this child in question. We want to invite back the alleged father. We'll be right back. So welcome back, guys. We have been joined by the alleged father and the mother. So nataka niwaongeleshe kidogo. Let me ask you, you said Michelle, eh?
Yeah.
Unasema how is the bonding between Ian here and the child?
Not bad. Like they see each other often. Yeah.
How do you feel about the bonding? Umebond na mtoto?
Yeah, to certain level, but not that much. Mpaka tukikutana, most of the time lazima apige a long stare ndio akuja catch up baadaye aone, yeah, this is a face, a familiar face.
Anakuitanga daddy ama anajua nani as daddy as of now?
Sometimes back then dad kidogo, lazima nikumbushe kidogo, but recently inakuja naturally. There's a time when I think she's calling me and then nasikia ni yeye ni mtoto ananiongelesha, so tunaongea kwa simu kidogo kidogo, the same swali, anauliza utakuja lini nini and all that, hivyo hivyo.
Yep.
Michelle, mtoto anajua nani as dad?
For now siwezi sema najua yeye kama babake. Yeah.
Yeah, ako na father figure, are you married ama?
I'm married for now. Yeah, so
Okay. Ah, so anaitanga the other guy dad.
Yep.
And does he provide for this child maybe?
Yes, he does.
Okay. So how does that make you feel? Because unaona maybe if well you're convinced he's the biological father.
Okay.
It feels good, but on the other side, I'm like, I still want the real father to come through, yeah, hivyo.
And in this case, like his parents wanajua this is the child? He had told me alikupeleka introduction. How is the situation hapo?
Okay, alinipeleka introduction and I'm like, okay, sahii siwezi sema sahii nasikia poa nini nini juu after amenipeleka introduction alafu hii kesi ya nini ya mtoto si wake ikakam hivyo sasa, so pia hao wako like they don't know. After wameambiwa hizo news, like hawayuko sure kama mtoto bado ni wao.
Ian, after umewa introduce and everything, after umewa introduce home,
The Michelle na mtoto
wali accept, waliwakubali, wakawakaribisha, ama how is the situation back at?
walikubali wakaribisha. Kaka, I think walikaa huko kwa muda kidogo, siku moja ama a day.
No, like almost a week, it was a week.
Yeah, then wakakubali and then I told them the other side of my story, nikamwambia niko na shauku kidogo.
And
So akaniambia if you need a peace of mind, if it will make you satisfied, we can look for a DNA. So hiyo ndio imekuwa all about, so that tukuwe na fahamu ni wetu, si wetu, ni wangu, namna gani.
Okay. Michelle, you were telling me something also about, I know I had asked you about the birth certificate. You were also telling me something about the birth certificate.
Yeah, the birth certificate, yeah, it has got the name of his father. So ikafika mahali like I wanna change the name. Yeah, juu hatukuwa tunasikizana hapo kwa hiyo time ya DNA, like yeah, hiyo time alikuwa ako like anataka kujua mtoto kaa ni wake si wake, so nampigia ako like hey. Yeah, hiyo ndio ilifanya nikataka kuchange, but kwa sahii bado ni jina yake, acha niseme hivyo.
But ulikuwa umeanza kuchange.
Yeah, I was in the process.
That was even make me feel like if you want to change the name, it means that I'm not the father. Why should you change the name? So you can create more doubts. Yeah.
Mbona ulikuwa unataka kuchange?
Like ilifika mahali so unajua like nataka mtoi akuwe na baba yake, unaona? So I'm like, ah, naona niko na nakaa na baba mwenye anamprovidea, so let me just change the name.
So you wanted kuchange ikuwe ya the person you are married to.
Yeah, like hivyo. Yeah. Ndio ikafanya.
What do you think about that, Ian?
Hapo sina say sana because if the result will come out positive, I think the names will remain. But if it comes negative, she can go on with the changing of the name.
So tukifanya tests ikuja negative, what will be the next step for you?
Okay, itanihit sana juu sijui itanihit sana. I don't know, hata sijui nitaanzia wapi, like juu ilikuwa kitambo kidogo.
Na ikikuja positive that is the biological dad, what are your expectations?
Like na expect sitakuwa nauliza the other father kitu ingine, like sasa responsibility zote zinafaa sasa zirudie babake, like achukulie hapo mahali penye huyu alikuwa ameanza kufikisha.
Mtoto ameanza shule?
Yeah, alianza sahii ako anaenda PP2 next year, 4 years.
Oh, okay. Yes, Ian, what are your expectations? Ikikuja negative, what next for you and for Michelle and the child?
Ikuja negative, inabaki story, inakuwa history. I'll give a story to my grandchildren when I'll be old.
Eh?
Niwaambie yenye ilinifanyikia. Ikikuwa pia positive, I'll still give a story. Yeah.
Ikiwa positive, what next? What will happen next?
Positive, I think I'll be more involved in the child's upkeep kidogo. Kuonana frequent because itakuwa full confirmation that is part of my family.
Oh, and you said right now financially bado uko 50-50. Umekuwa ukiprovide from a scale of 1 to 100. Una provide what percentage according venye wewe una feel?
Approximately nikijiibia sana maybe 65, not 100.
Eh?
Yeah, itakuwa ile full.
Oh.
Because
Una feel umekuwa ukiprovide financially?
not that much, kidogo tu.
Percentage umeweka?
Wakati anauliza 65% hapo.
Oh.
Wakati anauliza for help.
Yeah, maybe school fees kidogo na sometimes health because ako kwa cover yangu. Yeah.
Michelle, uliniwekea percentage ngapi?
20.
Hey, 20.
20, like 20.
Umesikia kwa ground sasa ni different. She feels, eh?
We had an agreement that I nikuwe na take part ya education, health na clothing partially. Hiyo ndio si at not fully sana. And I understand hapo nyuma back then alikuwa anajua situation yangu. She knew very well what I was going through. Alikuwa nyumbani akaona si ati ni place walk in the park ama kuna mansion ama anything. Kulikuwa kwa ile kwa ku climb the ladder. It wasn't in, she knows that.
Oh.
Yeah.
But you are willing to step up if itakuja that he's the biological father.
Yeah. Ikikuja positive sasa inabidi tuongeze hiyo yenye anasema 20% yake tuifikishe around 8 hapo. Yeah.
Ah, okay. Sawa sawa. So I'll let you proceed. Mfanyiwe the collection of the samples. Asanteni sana for your time. We'll see you back here in around 2 to 3 weeks. Sindio?
Yep.
Sawa sawa. So thank you. And to our viewers, we are done speaking with the alleged father and the mother. We are now going to wait for the results. See you shortly. Hi everyone, welcome back to the Genesis DNA Show. We are back with our clients. We are ready to give them the results. So Ian and Michelle, how have you been?
I've been well. Labda.
Michelle?
Me too, have been good. Yeah.
Mmekuwa mkingojea tu results.
Yeah.
And the child, how is the child?
It's good. Yeah.
Yeah, now is your family back home?
Yeah, the family is doing well. They're just eagerly waiting for the result.
Your wife knows you have come now for the...
Yeah.
Ah, so you guys are ready, eh?
Yeah, we are ready.
So leo hatuna maneno mengi. We just want to open, we see the outcome. I also don't know what's in this envelope. Sasa, you're ready?
Yeah, we are ready.
Sawa sawa. So I'll read it out, eh? Sawa sawa. So we were able to test Ian, we were able to test you plus the child. So the result reads, a comparison of the DNA profiles of Abednego, Ian, and composed of the DNA markers listed in the technical data shown below does not support the hypothesis that Abednego Ian is the biological father of. So this result excludes Ian as the biological father, and he is not the father.
Yeah, I didn't, I don't, I knew, nilijua atakuwa because of this birthmark. Yeah, my kids wote wako nayo, but yeye hana. And then the complexion.
The child is lighter or darker than you?
So I knew the child is darker compared to both of us. So I'm happy to know the result. Now just waiting to give my wife the feedback. Yeah. And on behalf of my family, I'd like to thank you for the result, for the immediate results. It may take approximately 2 weeks, 2 weeks or 3?
3.
Yeah, 3 weeks. Just as you had said earlier, much appreciated, son.
So Michelle,
Yes.
he is not the father. What do you feel about this?
I feel bad. Yeah. I have nothing to say. Yeah.
Okay. So that means kuna another potential father out there who does not know akona mtoto out here with you.
Would you maybe, ukilook back, ni kitu unaweza jaribu kukumbuka or something during that period when you got pregnant?
Like hata siko sure, but mwenye niko sure na yeye. Siko sure, but there's this one man maybe. Yeah.
Okay. Umewahi mgusia before that niko na ball na inaweza kuwa either ya Ushaimwambia?
Yeah, nishamwambia.
Akasema aje?
Hakuwa na shida, like yeah, hakuwa na shida. But like mimi mwenyewe nikirecall nilikuwa najua ni Ian.
Okay. So now unaweza have that conversation with the guy if you are ready to do, because unaona atashangaa how come sasa sahii unasema ni wake. Akitaka DNA test, we are also here to help you guys get to the bottom of that issue. Ian, you are in the birth certificate, you have been taking care of this child hapa na pale. You are saying however much possible, ama kwa uwezo wako ulikuwa unajaribu hapa na pale. How do you feel? Because now hata ulikuwa unaniambia anakuita dad.
At the moment I knew kulikuwa na betrayal some back then. Kuna zingine nilikuwa naona tunanyamazia. So I wanted to get the evidence. Zile evidence za text, the calls and all that. But finally at the end nimepata the results that I had been suspecting. So I was doubtful and I was 60%, but now I'm 100% full. Yeah.
And now kama birth certificate?
Birth certificate, I'll just have to return it to her. Then akitaka kuchange aweke now the father, itakuwa vizuri. But I'll advise her to do the DNA first with maybe the dad yenye anaona anaweza kuwa the father. Then after confirming, now aeke the birth certificate to the name of the father to the birth certificate, the rightful father. Yeah. And I wish her all the best. Sina, I don't have any problem, not bad blood and anything. Nilikuwa najua, even my family told me that. That's why today nimeconfirm wazee wanaweza ona vitu nye sisi youngsters hatuoni, because I was told by my father and mother, hakuniambia kwa uso, but alinitumia dada, my sister, akaniambia kidogo complexion iko kwa mbali, but give it time. Mpaka vile sasa tuko hapa. But I wish her all the best. I also wish the kid all the best kwa hii life. Yeah.
So Michelle, he has been supporting the kid hapa na pale, amekuwa maybe ana call kumjulia hali.
Ian,
What do you have to say about that?
Oh, mi sina shida na yeye, like sina shida na Ian. Hivyo tu naweza sema.
Okay. Na venye amekuwa akimsupport.
Kama alikuwa anamsupport hapo siwezi kataa, but siwezi sema ni 100 ama 60, yeah.
Okay. Any last words to Ian? Maybe unaweza mwambia directly.
Hata mi I wish him well with the family. Sina shida na yeye hata kidogo.
Hata apology. Maybe a formal apology hivi will go a long way.
Oh, like, yeah, I'm sorry. I'm sorry, yeah. But pia mi sikuwa najua.
Sawa sawa. So that's it for today. So we also wish you the very best. And even we also wish the child all the best. And we are ready to help you then kuvuka the next step, which is maybe also identifying the biological father. Sawa sawa.
Sawa.
Okay. So let me give you this.
Okay.
Okay. Ian, kuna kitu unataka kusema?
Ha, mi sina bad blood. Ananijua hata mi sikwangi ati ni nini. Nilikuwa najua, but confirmation ya hii ndio muhimu. Nilijua from the start. Nakumbuka hata time ulinipea mtoi siku ya kwanza hivi. Ukaniuliza ngori ni gani, nikamwambia hanifanani. So at least tumekuja then baki tu story. But nashukuru pia amekuja. Pia amepata closure.
I'm glad we've been able to help.
So unaweza kuja na the other guy.
Ni nani ule yenye tuliongea naye kwa simu the other time, si ndio? Kwani ulikuwa ngapi?
Wangapi wagani?
Kuna ule yenye ulikuwa unaongea naye kwa simu. Unakumbuka ule yenye tukiwa Thika I called him then ukachukua simu ukaongea naye. Sijui alikuwa anaitwa nani? Nimesahau jina yake.
Palma.
Eh?
Palma.
Kitu kama hiyo eh. Si huyo. Kwa huyo ndio nilimpigia the other time akacheka akaniambia, "Ah, wewe lea mtoi." Nikamwambia ni sawa. You remember that time? Time nilikuja nika confront. Eh. Si huyo. Ni nani? Lazima kuna kama yeye anako excluded, kuna at least two or three guys.
Haiwezi fika tu, ni one tu.
Ah,
Ni one.
unajua alikuwa anajitetea aje? Alinicheza after amekuwa na mkidi. Unaona? But in real sense mimi nilikuwa najua before. Lakini nilikuwa nanyamazia tu. Kwa vile umeona sahi, ukirudi time kwenda confront kuangalia evidence haiko sasa unanyamaza tu chini ya maji. Alafu ile text ulituma kimakosa. Ile yenye ulikuwa unaenda sleepover.
Sasa mlikuwa pamoja?
Eh, tulikuwa tu pamoja.
Tulikuwa pamoja, nilikuwa naishi kwetu.
Si ndio tulikuwa relationship as in kwa relationship.
Na ulikuwa unaenda sleepover wapi huko?
Ilikuwa sleepover, ilikuwa tulikuwa tunaenda bash.
Unanicheza na simu nime Eh, eh.
Sawa, like ndamuongelesha, I know atakubali.
Hata najua uko na namba, mtext ukimaliza hapo umwambie.
And hata nikimcall tu sahii hawezi kataa kushika.
Eh.
Like naweza sema, like mimi naweza sema unaona yeye nikiweka yeye na Ian, but by the way alikuwa anasaidia mtoi sana sana. Sana, hata bash imekuwa juzi, like it was on Friday. Alinitumia, it was 4000, yeah, alituma 4000, but in real sense mimi nilikuwa najua yeye si babake.
Ushaimguzia hiyo story?
Yeah.
Anaweza kuwa the
Wafanani hata
Like anafanana kwetu. The baby looks anakaa kwetu sana, anafanana my brother, my first brother sana sana.
Huyo wewe umjui, hujui huyo Charlie mwenye anasema. Oh.
Huyo alikuwa mambo mingi, wacha nisimchome. Alikuwa tuna mambo mingi.
Uongo, like mimi nilikuwa naishi mbali, yeye anaishi mbali, si ni kweli hivyo.
Eh.
Anyway,
Acha nitamuongelesha.
akikubali tuambie tuwapange.
Na sasa akikataa?
Akikataa ni yeye tu. Tunasema ni wawili. Kama si mimi ni yeye.
Ah, kuna mwingine.
Unampeleka kwa Indongaje kwa ulinipeleka?
Wapi uko?
Ulipelekwa wapi?
Wapi uko?
Nilimpeleka kwa nini ya watoto.
Eh, unampeleka huko akiona hiyo barua na wamkujie mara moja mbili, atakuja DNA, atapiga hesabu ya 60 na kamera, aone acha akuje. Unamuongelesha tu roho safi, usikuje na kichwa na nini na nini mingi. Unaambia tulitaka kujua pia yeye ajue na is nothing is paying. Ndio pia apate closure. Ama kama pia hataki, the current husband anachukua full responsibility.
Yeye anachukua, like siwezi sema yeye ni mbaya. By the way, siwezi sema yeye ni mbaya.
Exactly. Inakuwa win-win for you. Unaelewa?
Siwezi sema ni mbaya juu.
Kama unamwambia kwanza vizuri, imetoka DNA imekuwa negative. Sasa wewe ndio baba.
Nani sasa?
Yes, your current husband.
Haezi kubali, kwani alibali alinipata na mtoto.
Eh. Sasa unamwambia muulize kama ana take responsibility. Huyu akikataa, kama yeye amekubali na amekuwa akimlea.
Amekubali. By the way, acha niseme kweli, hata niliambia Yano. Time alijua nimekuja nini nini. By the way, alikasirika. Alijam. Alijam kabisa.
Ulimwambia after umekuja because before huku umemwambia.
Yeah, sikuwa nimemwambia juu sasa like hata nikitoka kwa najua. Hata kama leo hajajua nimetoka, najua nimeenda job. Juu nimebeba mpaka ufunguo za job.
Sasa utamwambia ulikam?
Like, nitamwambia tu, nitaangalia venye nitamuongelesha.
Sawa sawa. Wacha tuwa release. Thank you so much. So guys, we are done giving this couple, siwaite couple.
Eh, couple. Yo, uta withdraw na u apologize tena.
Wacha nirudi. Itarudi kirudiwo.
Eh.
Itarudishwa hapa. Haya.
Eh.
To our viewers, we are done giving Ian and Michelle their results. It is a negative result for them. Ian is not the biological father of this child. And if you are also having the same issue, we are here to help you get the peace of mind that you are looking for. Get in touch with us. Our numbers are on your screen. And if you have watched so far and you'd like to subscribe, please do like, comment, and also share this video so that it may reach more people and that we may help more people just like our clients here.
So thank you and see you on the next episode.
Sasa hii ni yangu, si ndio?
Leta nipige picha alafu nikupe.
Usifike mahali uniruke tena. Gani? DNA gani? Hii ilikuwa kipindi hii.
Do that.
Aniambie ilikuwa kipindi. Aniambie ilikuwa show hii we acting.
Reality.